Sana na ninawapenda sana wazee wangu, kwa sababu la kwanza ni watu waaminifu sana. Wakikwambia jambo wanamaanisha, ukiwaamini wanaaminika, na wakiahidi jambo wanatekeleza, hawafanyi hiana. Nilikuja hapa kwa mara ya kwanza kabisa, wakati huo nimetoka hata CCM nasa yalulu naja kulesa ingikwa noko kulema myangu. Nikaja hapa nikawaambia naombeni kura jamani, nitafanya 1 2 3. No mwana na ale nangu hango chene mle mwizoko mweno yangu noba wela tuindagie kura badogo bane tukatumame. Mimi natoka kijiji cha jirani hapa, hiyo Old Shinyanga, si ndio? Kono tuiza kabo magolo tu hamo kutwala kuiza kusola mandu hamo mabuluba mwirogosola mambate yangu shisumo hango chene. Mnakuja maeneo haya, lakini kwa wakati ule mkasema huyu tunamuelewa huyu kijana. Newa naona nende sujale jitewa hango chene. Moha tulekelelwa kana kena lakini kale kule mami kani oroni kale kule mayo hango chene. Uongo kweli? Nikasema nitafata masharti ya wazazi wangu, wananipenda lakini wanasema niko kwa mjomba, ulisi sitapata. Nikasema basi nirudi kwa mama ndo kuna ulisi. Uongo kweli? Sasa leo niko na mama na baba CCM. Uongo? Nimekuja huku mkanipa kura na ndugu yangu huyu, nikamwambia mzee chomoka huku, wazee hawakuelewi, si ndio? Njoo huku. Uongo kweli? Sasa hivi yuko CCM. Uongo? Si mmemuona? Na yale tuliyoyaahidi 15 na 20, si ndio haya? Kulikuwa kuna changamoto kubwa ya miundombinu ya barabara. Uongo kweli? Kuja huku ilikuwa mtihani. Oloyoto lambula doho ologekea oloja mjini unaahirisha. Uongo kweli? Ikinyesha mvua ulikuwa na ng'ombe wako unataka kupeleka hata Old Shinyanga, unashindwa kupeleka kwa sababu kuna mto pale. Uongo kweli? Wenzetu wa kule wana ng'ambo ya pili wanauza mazao yetu hayawezi kwenda. Bei za mazao ikawa mbaya kwa sababu hata kuvusha ilikuwa changamoto. Uongo kweli? Leo Furushi amewaambia katika kipindi cha miaka 5 hii, ukiacha Mwamalili hii, tumejenga madaraja mengi ndugu zangu katika jimbo lote la Shinyanga. Yale yote ambayo yalikuwa yameshindikana toka uhuru, abana malababe takado balombela kuro mwabina bajilale ya numbulila. Nikaja Mwamalili, tukakaa kikao kwenye kura za maoni, tukaanza kuomba kura. Wakati nakuja hapa nakumbuka kwenye huo mkutano nilikuja na mwenyekiti wa mkoa ya kwamba kwenye eneo hili ambalo tuliambiwa zahanati ilikuwa haijakamilika, kulikuwa hakuna zahanati hapa. Nikawaambia nitaleta zahanati. Mama hicho ndio alichokifurahia zaidi. Akanipa shilingi 2000. Ukimwangalia bibi yule, sijui kama yuko hapa. Yupo eh? Yuko wapi? Oh my God. Lakini leo jiulizeni kwenye miundombinu hii ambayo tumekamilisha. Sekta ya afya mmeambiwa, nimeingia mimi, tumeingia na Dr. Samia na ndugu yangu hapa. Zahanati leo maeneo yote Mwamalili, Bushola na Seseko zahanati zinafanya kazi. Jambo dogo hilo ndugu zangu. Ehao loosa mnu kama sio wa zahanati tunawapelekea pale Ihapa. Kama Ihapa uwezo wao ni mdogo, itampeleka wapi? Kabla ya Mwawaza tumejenga hospitali. Huna haja ya kwenda Bugando, huna haja ya kwenda Muhimbili. Ulwajago kwenda kwa hamo hamdu badugu bana. Hizo ninazozihesabu hapa. Katika awamu ijayo ndugu zangu, nina kusudio la kujenga na tumeweka kwenye ilani za vituo vya afya 5. Wabonela hesengi. Moja gosa ngi wabonela he. Sasa huyu ambaye amekaa huko pembeni, ambaye amenuna, amechukia, hivyo robosa atabacha dema batajago msibitali jise. Abaye ICT robosa ataboja he. Hivyo roshika hena unaenda Old Shinyanga. Ukifika kwenye daraja alilojenga Katambi kwa sababu ni wasise mwita mboka. Umeterehe. Piga makofi basi kwa Katambi jamani. Mwamalili oye. Katika maeneo ya miundombinu tumefanya na afya tumefanya ni tumefanya. Tunaongeza nyumba za wauguzi. Ili zahanati zetu Vya afya, daktari asikae mbali, wauguzi wasikae mbali, ili huduma muda wowote kujimisha tuango chene. Hata saa 8 za usiku unagonga tu pale, baba mwana mganga. Ni usiku tunamsumbua, labda aache mke wake, lakini sina sisi tumempa kanyumba kabule. Si ndio anavumilia ango chene? Uongo kweli? Hivi wewe ukiomba lift kwenye gari, ile pick up ango chene, ile bedi yoko wela kaa huko nyuma, olema. Si wewe nia yako ni nini kuvumilia ili ufike? Uongo kweli? Wela geke, asante kwa lift, sasa shuka niendeshe mwenyewe. Huko mwela chene. Sasa hata waganga wetu tukiwajimie heli lift yene kere yangu chene. Kama hautaki kataa nyumba yetu, nenda kapange. Huko kwenye upangaji hatakufuata. Si nyumba sio ya serikali? Hapo vipi? Niendelee ama nisiendelee? Si mnanielewa? Mlele logete.